Timu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutoka jijini Dar es Salaam mwishoni mwa wiki hii watakuwa wakikipiga nchini Nigeria na kuivaa Plateau United ya Nigeria. Sasa Nigeria wa Mbeya City Abasiri Chidiebere amewaambia Simba kuwa wanatakiwa wajiandae vyema kwa kuwa watakutana na timu ngumu, kwamba Nigeria sio rahisi kiasi hicho ambacho wanafikiri. Ni mchezo ambao unapigwa tarehe 29 siku ya Jumapili saa 12 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, Dar es Salaam Tanzania, na itakuwa ni saa 10 za jioni kwa saa za Nigeria, ambako huo ndo muda sahihi wa pambano hilo kupigwa. Litarushwa na Azam Sports HD na litakuwa live moja kwa moja kuweza kufahamu yale yatakayoendelea, ukiwa ni mchezo wa awali wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba anapokutana na Plateau United wenyeji wa mchezo kunako uwanja wa New Jos katika jiji la Jos, Nigeria. Simba wamefikia pale Abuja na wameendelea na mazoezi ya kwanza uwanjani kwa siku ya jana, na leo wataendelea tena kabla sasa ya kwenda rasmi katika jiji hilo kwenda ku feel the pitch, afu baada ya hapo waingie kwenye mchezo siku ya Jumapili tarehe 29 saa 12 za jioni. Chidiebere amesema Plateau ni timu ambayo haina jina kubwa sana kwenye ramani ya soka, ila ni timu ambayo ina wachezaji wazuri ambao wana kiu ya mafanikio. Kikubwa ambacho Simba atakutana nacho kama sehemu ya upinzani ni kiu kubwa ya mafanikio ya wachezaji wa timu ya Plateau United. Wengi wanatamani kufanikiwa na hivyo watajituma zaidi ya kawaida ili kuonekana moja kwa moja katika timu tofauti tofauti, na wanatamani kutoka kuliko vinginevyo. Na kama awali ulikuwa unanifuatilia, kuna siku nishakuletea taarifa hapa kwamba asilimia kubwa ya wachezaji wa Plateau United wengi wao ni wa Nigeria, kwa maana kwamba wazawa ni mmoja tu nadhani ambaye anaweza kuwa mgeni, lakini wengi wao ni wazawa, na huenda ikawa game ngumu kwa sababu wengi wao wanatamani kuweza kutoboa na kuwa sehemu ya vikosi vya timu tofauti tofauti zinazokuja kuifuata Plateau nchini kwao. Na mnukuu hapa Chidiebere anasema Simba wasitarajie mteremko, watakuwa kujipanga kisawasawa ili waweze kupata matokeo mazuri, la sivyo watajikuta wanaangukia poa. Timu hiyo sio kubwa, lakini ina wachezaji wengi vijana ambao wanataka mafanikio. Simba anatakiwa kuwa makini sana na hawa jamaa wa Plateau United kwa sababu wengi wao wanapambana kuweza kutoboa na kuweza kuonekana katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo ni ngumu sana kucheza mchezo wa kawaida na kizembe. Kwa hiyo watakuwa na kazi kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba wanapambana na timu ambayo inataka kuonekana, lakini Simba wenyewe watakuwa wanataka kuweza kupata matokeo ili kuja kuhakikisha kwamba endapo akija kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kazi inakuwa rahisi tu, na kikubwa cha kupata hapa sare ama wapate ushindi ndio matokeo ambayo nadhani yanahitajika. Simba walitarajiwa pia kuondoka kwa maana ya pale Abuja, nchini pale Abuja, maana yake kuelekea kwenye hilo jiji la Jos ambapo watavana na Plateau weekend hii kwa maana ya Jumamosi, ili kwenda kuhakikisha kwamba Jumapili wako kwenye eneo hilo, ikiwa ni katika hatua za awali kabisa za mtoano wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambako apangiwa Plateau ya Nigeria katika klabu bingwa barani Afrika. Simba, imani yetu kubwa ni kwamba wako kamili gado na tutarajie makubwa kutoka kwao kwa maana ya matokeo mazuri ambayo wanaweza kutujalia. Lakini Simba akiwa Nigeria amekutana na balozi wa Tanzania pale nchini Nigeria, na mzungumzia Balozi Benson Bana, ambaye balozi wa Tanzania nchini Nigeria Dr. Benson Bana ametembelea pia kambi ya Wekundu wa Msimbazi Simba pale Abuja, ambako amepata nafasi ya kuzungumza na viongozi pamoja na wachezaji pia kwa kukabidhiwa zawadi ya jezi mpya ambayo itatumika kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba waliizindua bonge moja la uzi, amekabidhiwa ule mweupe mzuri sana, na kwa kiasi kikubwa ndo utakaotumika kwenye klabu bingwa barani Afrika. Simba wenyewe wakionyesha wapo tayari kuweza kuhakikisha kwamba wanapambana kwa kiasi kikubwa, wakiwa wameanza mazoezi moja kwa moja kwa maana ya mazoezi ya kwanza kabisa kuelekea kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa, ikiwa wameanza pale Nigeria na kuona jinsi na namna ambavyo wanaweza wakapambana kuweza kupata matokeo mbele ya Plateau United.
Kama hilo litakuwa rahisi, manake Dar es Salaam kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa, kazi itakuwa nyepesi sana kwa Simba. Ni kama tu kupesti na ama atakuwa na kupesti kwa kile ambacho amekutana nacho kwenye mchezo husika. Lakini kubwa zaidi tunachokitazamia hapa ni kuona ni kwa namna gani ambavyo Simba atajipanga kuingia kwenye mchezo huo, mbinu gani kocha Sven Vandenbroeck atawapa vijana wake, tactical, technical, kipi ambacho atakwenda nacho kwenye mchezo huo. Sasa baada ya kukutana na balozi, sijakumalizia vizuri kwamba balozi wa Tanzania nchini Nigeria Benson Bana, ambaye ni daktari huyu, ametembelea kambi ya Simba na kupewa jezi ya Simba itakayotumika kwenye mchezo wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba Novemba 29 itamenyana na Plateau United kwenye mchezo wa awali wa ligi ya mabingwa barani Afrika kuna wako uwanja wa New Jos. Kiongozi huyu amesema kuwa ana imani na kuona tu Simba ikipata matokeo chanya kwenye mchezo huo ambao unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa kwa pande timu zote mbili, kwa sababu hakuna anayemfahamu mwenzake, kwa maana ya hawajawahi kukutana na hivyo hakuna anayemjua mwenzake kiundani zaidi. Mratibu wa Simba Abbas Ali amesema kuwa maandalizi ya Simba na wachezaji wapo tayari kwa mchezo huo kabla ya ule wa marudiano utakaochezwa Dar es Salaam kunako dimba la Benjamin William Mkapa. Kazi kubwa ambayo Simba wanatakiwa kwenda kuifanya ama kutakuwa kuifanya siku ya Jumapili ni kuhakikisha kwamba kila linalowezekana linafanyika ili kuhakikisha kwamba matokeo yanapatikana mazuri na kurejea na ushindi hapa nyumbani. Uongozi wa Simba pia umeweka wazi kuwa amepokelewa vizuri nchini Nigeria mara baada ya kuweka maandalizi ya awali ya timu hiyo itakuwa kwenye ulinzi chini ya serikali ili kuimarisha usalama kutokana na hali ya nchini Nigeria kutokuwa salama kwa muda wote. Kikosi hicho pia kiliwasili salama Nigeria ambaye ilikuwa Novemba 25, ambako mratibu wa Simba Ali Abbas alitangulia mapema na kuweka mipango sawa. Mratibu huyo amesema kuwa mazingira ya Nigeria ni mazuri na alipata ushirikiano mkubwa kutoka chama cha soka cha nchini Nigeria. Ameongeza kuwa usalama hali ya Jos inaeleweka kuwa haipo sawa kwa wageni ambapo wanafika, ila kwa wenyeji wao wanaona kila kitu kitakwenda sawa. Lakini Simba imeweka wazi kwamba kwa mujibu wa wenyeji wao wamewaambia kwamba watawapa sapoti na kuwapa ulinzi wa wachezaji pamoja na benchi la ufundi kufika kunako jiji la Jos. Taarifa kutoka Simba imeeleza kuwa kikosi hicho kimeanza mazoezi kwa maana ya Abuja, Nigeria, kujiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Plateau United ambako itapigwa siku ya Jumapili Novemba 29 2020 kwenye uwanja wa New Jos uliopo mjini Jos kuanzia saa 10 za jioni kwa saa za Nigeria, lakini saa 12 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, Tanzania pamoja na Dar es Salaam. Huu ni moja kati ya mchezo ambao kwa kiasi kikubwa unaleta heshima kwenye nchi, unaleta heshima kwenye timu, lakini pia huenda kama Simba atapata matokeo mazuri kwenye mchezo huu wa awali, mchezo unaofuata wa marejiano ukawa mchezo rahisi kuliko mchezo mwingine wowote ule. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Nova. Baada ya hapo hakikisha una follow, then nitakufollow back, hakikisha pia una subscribe hapa kama moja ya watu ambao utakuwa unapata uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani kuhusiana na masuala ya kimichezo. Je, bado upo pamoja na mimi? Achia maoni yako.